Okay, kwenye Cheni Updates leo tuko na exclusive ya bidada ambaye ametrend sana kupitia mitandao ya kijamii na sio kwa kitu kingine baada ya kuchora tattoo ya King Official Ali Kiba. Ni mmoja wa msanii ambaye anafanya vizuri ndani na nje ya nchi. Nikaona so case, acha nikufikishie exclusive na yeye atajibu mashtaka, lakini pia atanyosha maelezo zaidi. Mimi naitwa Mary Host MEDYHOXT kwenye akaunti yangu ya Instagram. Lakini pia nikushukuru tu ni kwamba umeweza kuclick link na imekuleta moja kwa moja kwenye exclusive hii hapa ya Cheni TV Online, na nikushukuru tu ni kwamba umeweza kutuchagua. Lakini nikusihi tu ni kwamba endelea kubuku na MC Dr. Cheni kwa ushereheshaji mzuri zaidi wa harusi, send off na kila tukio ambalo unahisi linahusisha mshereheshaji. Lakini pia endelea kwa nguvu zote kubook na sherehe yako. Hawa ni majamaa ambao wanapiga picha kali, lakini pia na video kali kinoma. Mary, mambo vipi?
Poa tu.
Safi. Mimi nitaka kufahamu kitu ambacho mara ya kwanza niliona clip yako baada ya kutrend kupitia mitandao ya kijamii, ulikuwa unachora kwa maumivu makali. Tunafahamu tattoo ina maumivu makali, lakini watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba ni mapenzi gani ambayo uko nayo kwa msanii yule?
Nampenda kwa sababu anajua kuimba vizuri. Aha, mashairi yake ni mazuri. Kwa nampenda kwa sababu anajitambua, anajielewa, anajua kuimba.
Okay, tofauti na Alikiba ni msanii gani mwingine ambaye labda unamfuatilia?
Kale kanaitwa Ketuga. Nakapenda kale katoto. Kanakuja vizuri.
Sawa sawa. Turudi nyuma kidogo labda. Unajiita Instagram inasomeka jina lako kama Cinderella wa Kiba, wa King Kiba. Watu walitaka kufahamu Cinderella huyu ambaye napiga na exclusive hapa sasa hivi ndio yule ambaye aliimbwa na Alikiba kipindi kile ama huyu ni tofauti?
Hapana, mimi niliandika tu hilo jina hivyo, nimependa kwa kuwa nilikuwa napenda sana ile nyimbo.
Kuna caption ilikuwa inazunguka kwamba uko tayari kuachana na mumeo kwa sababu yake. Tunataka unyoshe maelezo, ni kweli ama zile zilikuwa ndio ni skendo tu za mtandaoni?
First mimi siko na mume. Halafu nishasema kwamba Alikiba ni mwanamuziki. Mapenzi yangu kwa Alikiba yani ni kwa sababu yeye ni msanii na nyimbo zake ni nzuri, yani namkubali. So kuhusu sijui mapenzi sijui nini, hivyo ni binafsi. Halafu pia haijalishi hata kama angekuwepo, atabakia hivyo kuwa mume au atabaki kuwa boyfriend. Hawezi kunipangia eti kwamba nimpende msanii gani au nifanye kitu gani kwenye mwili wangu. Kwa sababu nafanya, simuombi labda kwamba nisaidie kiasi fulani nikachore tattoo, no.
Kwa hizo ni kwa gharama zako mwenyewe.
Yeah.
Sawa, lakini za chini chini nasemekana ni kwamba ukiachana na hivi, watu wanawaza ni biashara gani ambayo unaifanya. Unaonekana ni mwanamke ambaye unajiweza, unaona pesa zako tu hapa mjini.
Mimi nafanya biashara nyingi. Nauza mbuzi jumla na rejareja. Nafanya matunda, napokea oda za viwandani, I mean kuanzia tani 10. Kama ni nafaka, napeleka pia kwenye godown kubwa, ni clearing and forwarding, ni promoter pia. Nafanya vitu vingi yani in short.
Sawa, kwa hicho ambacho umekifanya cha kuchora tattoo, huoni kwamba kitakuzibia riziki ama kwa yule mwanaume atakayetaka kuapproach anaweza akawa na wasiwasi ni kwamba mahaba yako mazito yapo kwa msanii kuliko yeye?
I don't care kwa sababu siishi eti kwa sababu eti mwanamume anitake. Yani, I mean, akijisikia mtu kunitaka it's okay. Hataki aende. Yani nitaogopa kama na pesa isipokuja kwa sababu ya tattoo. Lakini kwamba nafanya biashara zangu zinaenda, sioni kama ni shida.
Ni mara ngapi umeshawahi kuzungumza na Alikiba, lakini au ni mara ngapi ambavyo ulishawahi kukutana naye face to face?
No, sijawahi kutana na Alikiba.
Na ukipata nafasi ya kuonana naye labda ni kitu gani ambacho unaweza ukazungumza naye?
Nitamwambia tu atoe nyimbo nyingine nzuri. Waikumbuke ile ya Cinderella. Hata afanye kwa mara ya pili.
Kwa nini Cinderella na sio zingine?
Naipenda sana kwa sababu hata ukisikiliza ile Cinderella ina vitu vizuri vingi sana vizuri.
Sawa. Kitu kingine ambacho kinakuvutia kutoka kwake labda ukiachana na muziki?
Vile anajishughulisha, yani utakuta kama hivyo anacheza mpira, ana biashara zake zingine, na mwanamume anatakiwa awe hivyo, ahangaike.
Huu kimya yake labda miaka miwili mitatu atoi ngoma, tunaona kule kuna timu pinzani mangoma kila siku, huwa unakuathiri vipi labda kwa wale watu wanaofahamu labda wewe ni fan wa Alikiba, haikuathiri hivyo?
Hainiathiri kitu kwa sababu Hata nyimbo akiwa ametoa mwaka juzi, bado mimi nikisikiliza naona iko poa.
Sawa, unaweza kutuonyesha kidogo tattoo yako?
It's okay.
Kama unavyoweza kuona ni kwamba mrembo Mary ama Cinderella wa King Kiba, hiyo ndio tattoo ambayo alikuwa ameichora kwa gharama kubwa, lakini pia kwa maumivu makali. Na leo ni karibia siku ya tatu, lakini bado maumivu bado yapo na still anaendelea kuyavumilia, ni kwa sababu ya mahaba mazito aliyokuwa nayo kwa King Official Alikiba, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri ndani na nje ya nje. Kutoka kwa timu pinzani kwa Diamond Platnumz, nyimbo gani ambazo unazipenda hata kama ni kweli wewe ni timu Kiba?
Sina.
Humpendi Diamond?
Simchukii, lakini nyimbo zake hazinivutii.
Hata moja?
Sijaona bado.
Hata vile anavyoenda mpaka international wewe bado hujaona?
Bado.
Okay, una kipi cha kumshauri Alikiba kutokana na ukimya ambao wanauendeleza kutokana na system yake ya kutoa ngoma?
Afanye kile kitu ambacho nafsi yake inamtuma afanye hivyo kama anaona ni sahihi kukaa baada ya muda fulani kutoa ngoma, kwa sababu sidhani kama Kiba anashindana na mtu. Hashindani. Akitoa kitu kimoja kitakuwa kizuri. Binafsi kinanifurahisha kwa sababu music ya Kiba hata akitoa hata kwa miaka 3 mara moja, kwa sababu nyimbo yake moja inadumu.
Sawa, ukipata nafasi ya kufanya kazi na King Music utakuwa tayari?
Kazi gani?
Yoyote ile, wewe si ni promoter pia, kama una uwezo wa kufanya hizo kitu.
Yeah.
Fresh tu. Safi, wengine wameona kama ni kiki, labda kuna namna nyingine ambayo unataka kujinufaisha kutokana na hii issue ya Alikiba. Watu kama hao unaweza ukawajibu vipi labda?
Mimi sitafuti kiki. Alafu mimi sio msanii. Yaani nimefanya hivi. Kwanza sijajua kama kitakuwa kitu kikubwa hivi, no. Mimi nimefanya kwa moyo wangu. Yaani moyo wangu unapenda music ya Alikiba. Sasa nimeifurahisha nafsi yangu. Sijafanya kwa ajili eti watu waseme kwamba natafuta kiki sijui nini. Alafu huwaga maneno hayaui.
Sawa, kuna mabadiliko gani sasa hivi baada ya wewe kuwa mtu sasa unaanza kutafutwa, ni mtu maarufu sasa unaanza kuwa ni kila media inahitaji kuwa na wewe labda kufanya exclusive na wewe. Unaona baada ya ile issue ku trend kupitia mitandao ya kijamii kuna utofauti gani wa maisha yako ya mwanzo na sasa hivi?
Mimi naona niko vile vile, sema tu ndio hivyo kwamba watu wananiita kama hivi nifanye interview nakuja. Yaani naona ni maisha tofauti kwa sababu mimi nishazoea nikiitwa napeleka mbuzi, nikiitwa napeleka nafaka, nikiitwa napeleka matunda hivyo. Mtu anataka kuagiza gari, aha. Lakini sijawahi kuitwa hivyo kama hivi interview sijui nini, no.
Okay, blessings za kutosha kwako ambayo umeamua kuchagua Cheni TV kutazama exclusive kali kabisa na Cinderella wa Kiba, lakini jina lake halisi anaitwa Mary. Mimi naitwa Mary host, nyuma ya kamera ni Mbogo Junior. Ni kusitu ni kwamba kwa sasa tumeshafikia tamati ya kile ambacho tulikuwa tumekufikisha kwa siku ya leo. Endelea kubook na sherehe yako kwa picha kali na video kali, lakini pia book na MC Dr. Cheni kwa ushereheshaji mzuri zaidi wa harusi, send off, corporate event na kila tukio ambalo unahisi linahusisha mshereheshaji. Mimi nakushukuru tu ni kwamba na nikusini kwamba endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili upate notification na kila taarifa ambayo inawasili kupitia Cheni TV na vipindi ambavyo tunaviproduce. Hii ni Cheni Updates. Bless up.